Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa mwanadada Zari Boss Lady baada ya kuwa amepost ile video ambayo ikimuonyesha anajaribu kumdanganya mwanaume wake kama vile anaongea na mwanaume mwingine. Sasa Watanzania bana, walio wengi wamejitokeza hapa, wanasema kwamba na wao wanaenda kujaribu hii challenge ya kuwajaribu wanaume zao. Mimi kiupande wangu nimewaonya, nimewaambia jamani, fanya hicho kitu kama mwanamume wako anakuamini. Kama unataka kumwiga Zari, ufanye hicho kitu kama mwanamume wako huwa hana wasiwasi na wewe. Lakini kama huwa ana wasiwasi kwamba huyu mwanamke huwa ananicheat, halafu na wewe ukasema kwamba nijaribishie, nijaribu kuongea na mwanaume na mwanaume wangu akiwepo, au umekaa labda sitting room alafu yeye mwanaume yuko chumbani, uanze kuongea ongea, hey baby subiria, si nini, nitakutafuta mpenzi wangu, halafu kumbe hata uongee na mtu. Ndugu yangu, tusipokukuta ICU basi tutakukuta wakina Juma Lokole kwenye kipindi cha ICU. Ndugu yangu, naomba hizi mambo si za kujaribu. Kama mume wako humwamini amini kwamba huyu sio mwelewa. Kuja kusema kwamba bana nilikuwa najaribishia ni utani, umeshapigika, umeshapigwa lungu za kutosha. Kwa hiyo si kitu kizuri cha kujaribu kama unaona wewe mume wako kidogo, yani yeye ni reaction zake ni ziko juu sana.
What? Yeah, I'll call you. I'm with my husband right now. Okay. Baby, I'm not talking to anyone. What? Yeah, I'll call you. I'm with my husband right now. Okay. Baby, I'm not talking to anyone.
Huyu amekuja akisema kwamba jaribuni wabongo mpeleke waume zenu Segerea, maana watafungwa bure, watawapiga mpaka mtachanganyikiwa. Watu washatoka kuvurugwa vibaruani, nyie mnajifanya kujizima data, mara unaanza kujipokelesha simu. Hapo ndo utajua dunia ni chungu. Unasema kwamba chezea hela wewe, hapo anaona mfuko utapungua wa kuhudumiwa, imebidi tu ajichekeshe maskini wa Mungu mwanaume. Wasema kwamba mimi najaribu na mimi challenge kabisa tena, naenda akisharudi tu kutoka kazini najifanya kuongea na simu nimsikie atakuwaje. Wasema kwamba du, wasema kwamba ila nyie hapana, wivu wa mapenzi uko juu sana. Yaani hata mimi pia nikiona mwanaume wangu anaongea tu na simu kwanza taratibu, huwa nahisi anaongea na mwanamke, yaani huwa nasogelea karibu kutaka kujua anaongea nini. Ndo hivyo mapenzi yalivyo jamani, mapenzi yanauma. Wasa kwamba ila nyie wenye wivu ni wengi. Jamaa alivyoshtuka jamani, sasa na vimacho vyake utafikiri paka anasubiria maziwa kwa mama ntilie. Anasema mimi nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo mimi nililimwa mbao moja nikaona nyota kichwani, kuja kugundua kuwa sio kweli, lakini kibao nimelimwa, nimeshapigwa. Kuanzia hapo siwezi kufanya upuzi wa namna hii. Sasa kwa nini alikupiga? Mbona utani kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida? Basi huyo ana wivu kupitiliza. Utani muhimu, unanogesha mapenzi, usiruhusu akupige tena, sio vizuri. Wasema kwamba pole sana mwaya kama alikupiga akipenzi. Wasema asante mwaya, nilipigwa. Kwa hiyo tuangalie na watu wa kuwatania kwenye masuala kama haya. Kuna wengine wako serious na wataki utani wa namna hii. Sasa anapigia mwanaume mwingine tena, bwana uko naye hapo. Wasema kwamba hayo macho sasa. Wasema kwamba nimependa hiyo jamani, na mimi tajaribu. Mimi nishawaonya ndugu zangu wa Tanzania, tusijaribu kumwiga Zari. Zari yeye ana utani alafu ana pesa. Wewe unataka kufanya kumwiga Zari wakati mwanaume ndiye anayekudumia. Sometimes mwanaume anakuwa hana sauti kama pale ambapo anajua kwamba mwanamke pia ana pesa zake, Huyu mwanamke ni tajiri wenda kuliko mimi, kwa hiyo nikileta si za kuleta anaweza kanipiga chini akatafuta mwanaume mwingine, inawezekana. Sasa wewe kila kitu, hela ya saluni, mara mafuta, rosheni, kila kitu cha ndani umemtegemea mwanaume, alafu tumfanyie challenge ya hivi eti hello baby, mume wangu tukaja, subia baadaye takucheki. Utakutana na pigo ya nyundo moja kichwani, unabaki hapo umesimama umenyoka kabisa kama lula, umevuta, umetangulia mbele za haki, unasababisha mwanaume aweze kwenda segelea bure. Wanasema kwamba jamaa akasimama nyonyo juu juu, na hisi anawaza nikitoka kwa Zari naenda kuteseka jamani mimi. Huyu anasema kwamba da, nimecheka kweli kweli, challenge ni nzuri. Lakini sasa Watanzania tusiige, tutapigwa, wanaume zetu hawaelewekagi. Anasema la jamani, nimesikia raha kweli kweli, kwani huyu hasafishi pua. Wanasema kwamba kumbe huu mchezo sio mie peke yangu, nishajaribu mimi kwa bwana wangu jamani, nilichokutana nacho, alikagua simu yote, alikagua simu kweli kweli. Yani mwanaume alikagua akatembea kila kona ya simu yangu. Kwa hiyo sio mzuri huu mchezo, sio mzuri kabisa. Utakuja kupigwa bure. Tutulie jamani, tutulie, tutulie. Anasema kwamba hivi wanaume wanakuwa na wivu kuliko wanawake? Maana mimi ndo naona nina wivu kweli kweli. Mwanaume nimsikia anaongea hivi na anaongea hivi na mwanaume nimsikia anaongea hivi na mwanamke, kiukweli mimi moyo wangu unarukaga juu, nachanganyikiwaga kiukweli sana tu. Anasemaje? Mimi siwezi kabisa. Mambo ni hatari. Yaani anakuambia yeye hawezi kuwa hivyo, kuvumilia mwanaume wake aongea hata na mwanamke mwingine. Wanasema kwamba na mimi sijui nje nimfanyie bwanangu hivi, ila naogopa jamani, naogopa kweli kweli, naweza nikaja kupigwa bure, nikaja kuumizwa bure. Kwa hiyo anaogopa kufanya hizi challenge kwa kuhofia kupigwa. Na of course unaweza ukashangaa unaamshiwa banzi la kutosha, ukakoswa pa kusimamia. Kwa hiyo lazima uwe makini kweli kweli. Lazima uwe makini. Wasi kwamba Zari kamshtua kweli kweli hadi nimependa mwenyewe. Natamani na mimi nije nifanye hiki kitu, nifanye hizi mambo. Wasi kwamba mbona ni issue tu ya kawaida. Mwanaume wako kama ni mwelewa unafanya tu zaidi ya hapa, unamtania mno, tena unamtania tu, anaelewa yeye mwenyewe kwamba huu ni utani. Lakini wanaume ambao sio waelewa ndio wanakuaga vichwa maji, wanaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Bwana, unasema kwamba challenge imepitishwa rasmi kwa Tanzania. Kwa hiyo kama vipi na sisi tuanzishe, na imepita kwa kishindo. Twende kazini, twende tusiogope jamani kufanya challenge hii. Mimi nimeipenda sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuchekesha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapoja akibasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy updates zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me. Ciao.